Uwe kivumbi tifu.
Nimefanya nilivyofanya nikaambiwa najipendekeza.
Kama mama muuza.
Jamani.
Eh?
Kitu gani lakini?
Kitu gani? Umeshtuka?
Hivi unadhani biashara yenyewe hapa naifanya hii halali hapa Tanzania kwetu?
Utajua mwenyewe.
Ah, niambie.
Safi, mambo anasemaje?
Mambo ndo kama hivyo.
Kama kumbe najua mnaogopaga eh?
Ah, tusiogope kwa sababu gani? Tanzania kwetu hii.
Na mnavotunguza maina tu wanawake zenu.
Wewe ulishajijua kama wanachoma maini. Kwa nini umekuja kununua?
Hilo nalo neno.
Eh, mimi natafuta hela.
Kwani si ibilisi tu. Ile kama kamauli. Ah, kweli kenchi zinapanda.
Haya, karibu. Umekuja na mpya gani leo?
Ah, mpya sina tu rafiki yangu. Naona una uono. Wadigo asema uono.
Usio kanimalizia mwenyewe nimenunua hivi kwa bajeti yangu.
Ah. Ah. Bali nimekuja sielewi. Ngoja sielewi.
Sikopeshi pombe. Nishakwambia hivyo. Sikopeshi wala sigawi bure. Mimi mwenyewe pia natoa pesa zangu naitengeneza.
Ah.
Una hela nenda.
Ah, akiba iozi babu. Kifacho mtu chake. Kwa nini mtu mjinga? Mwenzako nanunuaga hata 10 hivi na vitu pia ndani.
Nini tena?
Hivi.
Eh.
Eh.
Mtu wangu. Mimi kuna jambo ninataka nikwambie.
Sawa.
Wewe mimi umenioa niko mdogo. Toka umenichukua niko msichana.
Sawa.
Na shemeji yangu tunataniana. Lakini hajawahi kuingia chumbani kwangu hata siku moja.
Ndio.
Lakini ninachohemwa mimi, yule mke mwenzangu, shemeji yangu anaingia chumbani kwake. Tena nimemwona sio kusema siku moja au mara moja, hakuna.
Ndio.
Sasa nimevumilia nikaona ngoja nikwambie. Anaenda kufanya nini chumbani kwa shemeji yake?
Mama watoto, unazungumza wewe kwa akili yako timamu au uko sawa sawa?
Yaani mimi ninakwambia hapo unaniuliza nina akili timamu kweli? Ninakwambia mwenyewe kwa usalama wako. Wala simuonei wivu kusema roho inaniuma hakuna.
Asante mama mtoto. Mimi nasema hivi, nimekuuliza swali makusudi nijue kwamba kweli uko makini na nimepata mwelekeo kwamba uko serious na uko sawa sawa. Sasa usitaki nifanye papara, nimejifunza kwako
Una simu?
Swaswadu. Swaswadu.
Ah, toka nikujua wewe sijawahi kuona na simu.
Tulia wewe mama.
Basi kwanza nikione.
Acha fadhaa. Mwenzako hivi ninavyo kama 10.
Ushaanza. Kwanza nikione.
Eh. Na vinunua na vitu pia mchagoni. Na vinunua na vitu pia mchagoni.
Haya, mimi sina hela ya kukupa.
Hapo tunamalizana juu kwa juu. Wewe mimi nipe tu nikate ngaa, nipe tena nusu. Ngoja nipe nusu kwani nitoe loki. Maana sielewi sasa hivi. Kichwani mwangu naona kama vile kuna msitu wa Amazon. Alafu baadaye utanigia tena nusu. Alafu hiyo ilobaki tamalizana kidogo kidogo.
Nimekwambia sina hela ya kukupa na kupa nusu hiyo naitolea wapi?
Ah, hiyo si unachukua simu tutakatana juu kwa juu.
Ah, okay.
Ah.
Haya.
Mimi na wewe tena.
Ila kitu changu kimoja tu nataka kukwambia.
Ah.
Sio amenipa kisimu chako ukategemea mwezi mzima utakunywa pombe bure. Yaani nitapokuambia basi basi.
Huu ni mkataba.
Mkataba gani kwanza tuelewane kabisa? Sio ukategemea unakunywa pombe mwezi mzima.
Ah ah, hamna.
Maana wewe unapokunywa siku moja sio yani
Wewe mwenyewe utahesabu.
Haya. Tunashaka daga wangu unanimalizia. Nenda nitakuja kugea hiyo pombe.
Eh? Sasa niende huko, mimi najua mizigo yako umeweka wapi.
Haya twende.
Ah, twende babu. Jikuta wale wote.
Mwenyewe nilikuwa nataka nipike hapa kidagaa changu.
Unapaka, unamwacha nani?
Hilo nalo nini?
Oh.
Una haraka, una haraka.
Uwe kivumbi tifu.
kwamba nikipata jambo mimi mwanamume kama mimi lazima nifanye uchunguzi, na umeniambia nifanye uchunguzi. Sasa usitake majibu haraka, no. Mimi nitajua kwa mimi mbinu zangu mwenyewe nitazitumia nipate uhakika kwamba mdogo wangu kweli anaingia chumbani kwa mke wangu mdogo, Nitafanikiwa, nitalifanikiwa hilo.
Sawa, nimekuelewa. Maanake muangalie mwanamke alikotoka kwa vizuri.
Itabidi kwamba
Hivi kwanza unapataje ujasiri eti shemeji yako aingie chumbani akae masaa, mtoto wa kiume na mtoto mwenyewe mvulana mwenyewe hana mke. Wanawake sasa hivi hatuaminiki. Anaweza akakuchanganya wewe na mdogo wako ikawa matatizo. Sababu guruguja anapoingia saa nyingine amelewa.
Ndio.
Na unajua nini akili ya pombe.
Sawa sawa.
Unaweza ukafanya kitu ambacho hata kujitegemea. Kwa hiyo wasiwasi wangu isije hapo mkaambukizana maradhi yasiyokuwa na maana.
Basi kweli unachokisema kwa sawa, ametoka siku nakubaliana na wewe, lakini nitajitahidi kufanya research hiyo na kwa utaratibu mpaka kieleweke.
Basi mtu wangu, basi sawa, tutasaidiana, lakini mtu wangu tunyamaze, maana sija akatoka ndani akatuona sisi tunaongea tukakajua labda tunamsengenya.
Naomba tusaidiane. Sawa. Ni kweli. Sawa.
Mimi mdago ule sasa hivi sitaki, nimetulia, sitaki kabisa.
Basi bwana, mimi nakuamini bwana, wewe tulia. Wacha nifanye, nakushukuru sana.
Haya
Asante sana mke wangu. Nashukuru.
haya, mtu wangu.
Familia, familia mwanangu tajuta. Kuingia kwenye ndoa mwanangu tajuta. Nahisi naonewa, nampenda na nipenda, sa kwa nini
Maneno angekuwa mkuki angeniua, binadamu ana sumu kali akiamua. Hey, hey. Hey, hey, hey. We maneno angekuwa mkuki angeniua, binadamu ana sumu kali akiamua. Oh, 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 oh. We maneno angekuwa mkuki angeniua, we binadamu ana sumu kali akiamua. Hey, hey, hey. Shemeji,
Nasemaje?
mbona umekuwa na mawazo kama salingi wa kike wa kindi? Unakuwa kama kajori. Unamfikiria kakaangu nini Ndimbo? Yule wako tu atarudi. What you happen for that?
Mimi na mawazo yangu najua hapa. Simu yangu imeibiwa hapa hapa. Na alioiba hata simfahamu.
Ah! Mimi nilijua tu. Mimi nilijua wizi umetokea humu ndani. Na aliyokuibia simu yako hatoki mbali. Huyo huyo mwenzio.
Wewe ulijuaje kama kachukua?
Nilijua kwa sababu vita akili, sio kujaza silaha. Huyo mwenzio anakufanyia figisu figisu, ili mradi wewe utoke, yeye ale vitu vinono. Si unajua hilo bonge bonge hilo tipo tipo linapenda kubonjua bonjua, linapenda kula kula, linajaza choo tu. Kwa hiyo kakufanyia figisu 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 figisu, ili mradi wewe uondoke.
Niambie lakini umeshindaje?
Shukuru Allah, nimeshinda tu vizuri, sina neno mdogo wangu, niko vizuri tu.
Naona safari umekuja umekaa sana. Sio kawaida yako.
Mdogo wangu, naona kuna kitu sijai kukwambia. Mimi na shemeji yako tuna matatizo kidogo. Kwa hiyo mimi wala sitorudi tena kwa shemeji yako. Ni hapa ndo nimeshafika, siondoki tena.
Utaondoka tena kivipi?
Ni kweli ni mke wa mtu, lakini kwa kitendo alichokifanya shemeji yako, mdogo wangu siwezi kurudi.
Shemeji kakufanyaje tena? Mbona shemeji yangu ni mpole sana?
Si nilikwambia kipindi kile kama mwanao Mogella anataka kuoa.
Ndio.
Kuna msichana anaitwa Sabina, tuko naye tu jirani hapo, ndo alimpenda akataka kumuoa. Lakini kwanza alipokuja Mogella kuniambia hizo habari, nikamwambia shemeji yako, kawa zile habari kwanza hazitaki, hakuzipokea vizuri. Basi huku na huku, yule msichana baba yake alikuja pale nyumbani ili kwamba haya mazungumzo yazungumzwe, kwamba tuendelee mambo ya ndoa. Shemeji yako anavyodai mwenyewe huko walishagombana yule mwanaume alimkuta na mke wake akamfukuza na bakora na kumtaka kumtandika. Wangu akaingia ndani akatoka na bastola. Akataka kumshutu baba watu.
Usiniambie dada.
Yaani chupu chupu amuue. Bahati nzuri ile risasi ikaenda kagonga geti.
Shemeji yangu, nakuona ushaweka vitu vyako. Hiyo hela kulewea umeipata wapi? Na hujaniomba hata hela.
Mimi mwanaume, mimi napambana, naendaga kule pwani kule, wale wavuvi wakirudi na samaki, mimi nabeba ile mikapu ile, naitoa katika maji napeleka juu nchi kavu, wananipa hela, napata hela kila kikapu kimoja shilingi 2000. Napata hela na kwenda kufanya starehe zangu, simuibii mtu mimi.
Toka lini?
Ukabeba vikapu vya samaki, ukaenda ukauza, ukapata hela. Toka lini? Leo ikawa mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo wewe, mimi ninavyoenda katika shughuli yako yangu unanifuata nyuma nyuma tu. Unajua kwamba mimi nazibua choo, mimi nachimba shimo la taka, mimi nafanya hivi.
Sikufuatilii wewe, unakuja kutuombaga hela au simu yangu utakuwa umechukua umeenda kuuza?
Ha? Wewe mama vipi?
Mbona amekuwa hivyo tena shemeji? Kisa nini?
Sababu kubwa mwenyewe analisema kwamba yeye yule shemeji yako alienda kule kwa mke wake yule Baba Sabina, akamkuta pale amekaa na mke wake. Alipokuta kaa na mke wake akamfukuza na gongo. Kwa hiyo ndo kama na yeye analipiza kisasi. Sasa kisasi hicho unatoa silaha, mbona mwenzake akumtolea silaha? Kweli mdogo wangu naweza kuishi na mtu wa namna hiyo?
Ila amevuka mbali sana shemeji. Sasa angemuua baba watu ingekuwaje? Si mada kesi hiyo?
Ndugu wangu, yani usiku sitoisahau.
Au akunusuru dada yangu. Pole. Kwa kweli ni mtihani. Basi dada sawa. Ngoja mimi niingie ndani nikabadilishe nguo manake na hili baibui hapa lanitia joto.
Tangia tulivyokaa yani huko Fimbo. Nimesema nimeenjoy sana. Unajua
Yenyewe nimefurahi kwa kweli uliponileta huko Fimbo. Uko poa. Kwa kweli mazingira mazuri, wahudumu wako poa, wakarimu, wacheshi.
Alafu kitu kingine, mimi nimeshapata nyumba.
Wapi?
Nimepata nyumba Tanga. Kwa hiyo kesho tujiandae safari tunaenda Tanga.
Tanga ndugu yangu?
Yeah, tunaenda Tanga.
Mbona ghafla sana?
Ndio hivyo. Inabidi tutoke hapa twende Tanga.
Mbona napenda kuwakadiria maisha yangu? Kama kuibiana mmeibiana wenyewe huko. Unataka kuniingiza mimi katika jambo. Kumbe unataka kuniangusha jumba bovu eh? Nimekushtukia we mama mbaya, tena mbaya sana. Unaniacha peke yangu kunitia kwenye ubaya, unipati ng'o. Wewe ndio kuniangusha mimi jumba bovu, mmeibiana wenyewe huko na maugomvi yenu. Kwani umelazimishwa uolewe Matala?
Wewe unachotaka utugombanishe. Ushajua mimi na yule hatuelewani, na wewe ukatumia akili yako hapo hapo. Kama umeiuza, kama umeweka bondi, kiustaarabu tu. Shemeji yangu kweli mimi nilikuwa sina kitu, lakini nimeiweka. Kama una chochote nige nikaigomboa. Limekwisha hilo.
Nimepata mume, lakini mume wenyewe mstaarabu. Wewe mstaarabu?
Kumbe.
Nenda zako huko.
Kweli.
Yaani wewe unakaa hapa kumbe umekuja hapa kwa singizia watu mambo ya ajabu ajabu, si ndio? Huu mji utakushinda ninachokwambia.
Haunishindi, utakushinda wote.
Wewe hapa utahama.
Sihami.
Toka zako huko.
Kama umenileta wewe nitahama, kama hujanileta wewe sihami na siondoki.
Kwa sababu kule kuna marafiki zangu kule, umeona? Kwa kila kitu kitakuwa kipo sawa. Kule tutakuwa tupo huru kabisa, yani tutakuwa tunajiachia na mambo yetu.
Huko una
Na wenyeji, kwa sababu nilipokuwa na umri wa miaka 15 niliendaga na baba kule. Sasa kuna rafiki yangu yupo kule. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Ni kweli Ashirafu jamani, mshaendaga na baba?
Nimeenda.
Hata sikumbuki bwana, kipindi gani?
Muda sana nilienda. Kwa hiyo sasa wewe jua tu kesho tunasafiri. Kwa fanya mpango ujiandae, kesho safari asubuhi tu. Basi poa. Mimi nipo hapa.
Haya poa, basi ngoja nika
Mke wangu.
Be.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Nataka uniambie ukweli wako.
Ndio.
Kwa sababu nilipata taarifa ambazo zimenistua kidogo. Umeelewa?
Ndio.
Nimepata taarifa ya kwamba wewe mdogo wangu ameingia kwenye chumbani kwako na amekaa muda masaa chungu mzima. Ulikuwa unaongea na nini?
Hizo taarifa mume wangu si kweli.
Si kweli?
Si kweli mume wangu.
Ilikuwaje ukweli wake ukoje?
Ukweli wake mume wangu, kuna siku moja mimi nilitoka hapa na pale kufuata mahitaji yangu, mlango nikauacha wazi. Mdogo wako katoka huko atokako, kaingia paka chumbani, hakukuta mtu, amekuta 10,000 nimeweka ambaye ya chakula baina yeye na mimi. Ile hela akaichukua, anatoka tukakutana mlangoni mume wangu. Nikamuuliza, hii pesa shemeji unaenda naye wapi? Oh, mimi naenda kufanya matumizi yangu. Nikamwambia shemeji, lakini si kweli, hii pesa ya chakula mimi na wewe leo unavyochukua itakuwaje?
Chapombe babako.
Sasa nini ndugu yangu? Mbona unatukana na asubuhi?
Mimi naitwa Guluguja. Guluguja bin Gong'ole.
Ina maana nyinyi mna udugu na kina Chula?
Wale kina Chula achana nao. Sisi tuna udugu na kina Gong'ole. Yaani babu yangu mimi mzee Gong'ole. Sisi tuna udugu na kina Mjusi.
Unapenda sana maji ndio maana nikakuuliza una udugu na Chula. Basi sawa. Haina haja kugombana mzee.
Lakini uje mimi nakuheshimu sana bro. Yaani yeye ndio mnadhalilisha watu mitaani. Hivyo unajua Chapombe? Chapombe ni mtu ambaye analewa mpaka ajitambui. Akidondoka watu wanamdondokea. Chapombe ni jitu tu la ovyo ovyo. Halina muda wa kufanya kazi, halina heshima, halina adabu, ndo Chapombe.
Basi naomba unisamehe ndugu yangu. Na mtu anapokuomba msamaha nataka umuelewe.
Nikela sana mshikaji wangu.
Bwana Guluguja.
Sawa.
Sawa. Mimi bwana nilikuwa na jambo moja ndugu yangu. Mimi nafikiri swaiba yako bwana Masponchi vipi kwa shoshona naye labda?
Masponchi. Masponchi muda mrefu sana sijamuona. Sema kweli na muda mrefu sana Masponchi sijamuona. Sijui yuko wapi sijui.
Basi bwana ukimuona mimi yule bwana namtafuta. Tena namtafuta kwa hudi na uvumba. Kitendo alichonifanyia rafiki yako imeniuma sana. Yaani nimeumia sana ndugu yangu.
Sikiza ndugu yangu nikwambie kitu. Unajua wiki nzima mimi namwaza mama tu.
Kuhusu kumwaza mama, hata mimi mwenyewe namwaza mama. Ila jambo lishatokea, tunafanyaje unadhania? Sasa unafanyaje?
Sikiza ndugu yangu nikwambie kitu. Mimi ushauri wangu tukamwombe mama msamaha na baba.
Ah, we, hilo jambo halitowezekana kwangu. Yaani kama umesema yule mzee na yaani unafahamu kabisa yule mzee jinsi alivyokuwa mkali. Mimi nitoke hapa Migongo nikamwombe msamaha yule mzee.
Sasa ndugu yangu unategemea maisha yetu yaishi mpaka lini?
Mimi naona sawa kwa sababu hata wazazi wetu walikuwa na familia zao. Wakaziacha familia zao, wakaja kuanzisha familia yao ambaye ni sisi. Kwa mimi na wewe tunaweza kuanzisha familia yetu na kila kitu kikaenda sawa.
Kama unavyomjua mdogo wako akaanza kubwata bwata, mimi sikutaka maneno mengi. Nikamwambia sawa shemeji, tusimalize maneno. Wewe chukua 5,000, 5,000 ilete tufanye matumizi ya chakula humu ndani. Kama hivyo sawa. Mdogo wako akaondoka ndo mazima, hajarudisha ile hela.
Siku moja hiyo alikuja hiyo.
Ni siku moja hiyo tena kaenda kuiba hela mdogo wako ili asikutolea mashtaka.
Naomba uwe makini mke wangu.
Asante.
Wewe ni mke mdogo, kuna mke mkubwa yuko hapa. Sawa bwana?
Ndio.
Kwani kakufanyaje?
Unakumbuka ile siku ambayo ulitukuta pale?
Ah, ile siku mlikuwa mnalumbana pale.
Wewe ulikuwa umelewa, si unakumbuka vizuri? Kumbuka vizuri.
Nilikuwa nimelewa kidogo sio sana eh.
Bwana mimi ni mwazima nani pesa yangu. Nimempa nihifadhie. Sawa? Mimi kwa sababu ni mgeni na yeye ndio alinipokea. Na anaishi naye pale pale nyumbani kwake. Nikamwambia bwana, kutoka mimi ni mtu wa kuzunguka, hii pesa mimi sije nikatupa. Sababu hii pesa mimi nategemea ndio kama nauli kwa ajili ya safari yangu. Kwa hiyo nihifadhie hii. Nitakapokuwa tayari utanipatia mzigo wangu. Basi yule bwana kila anapomwambia, bwana nipe ile hela, ananizungusha mara kaingia huku, mara katokea huku, hataki kunigea mzigo wangu. Sasa siku ile nikamwambia bwana, leo mimi nataka hela yangu. Ndio akaniambia bwana sawa, mimi ile pesa sijaweka ndani. Kuna mtu nimempa nihifadhie dukani, sababu nimeogopa sije kaitumia. Kama vipi tuifuate? Tukatoka pale mguu mosi mguu pili. Cha ajabu yule bwana njiani nageuka hivi simuoni kanitoroka.
Aya. Eh bwana. Wewe bwana tabia za Masponchi uzijui? Yule bwana tapeli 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 wa kupindukia.
Sizijui.
Astaghfirullahi alazim. Yule bwana tapeli kupindukia.
Eh?
Ai.
Usiniambie bwana.
Na hiyo imekula kwako.
Unasemaje? Wewe sio kwangu. Kwa watu wengine, sio mimi.
Oh!
Sikiliza ndugu, ngoja kwanza.
Sikia, ngoja nikwambie ndugu yangu. Usijifanye mjuvi sana wakati tayari ushaliwa.
Bado nasemaje?
Wewe ushaliwa.
Pesa yangu mimi ataitoa. Pesa ambayo nimepata mimi hajui nimepata kwa njia gani, mimi achukue hela yangu. Nguvu ya mtu haichukuliwi ndugu yangu.
Sasa kwa na hiyo pesa nakumbuka kuna siku moja yule bwana yule kuna sehemu aliniita.
Pesa yangu atatoa.
Amilewea.
Kwa unachekesha sana wewe. Ashirafu, kumbuka mimi na wewe ni ndugu tena ndugu wa damu.
Ngoja ngombe kitu kimoja. Swala la kwenda kuomba msamaha mimi sitoweza. Na hili jambo wewe ndio umesababisha. Bila wewe haya yote yasingetokea.
Hivi mimi na wewe tukiendelea na maisha haya, hii jamii yote itatuelewa vipi sisi? Tutakuwa tunafundisha jamii ama tunaiharibu jamii?
Wewe ndio uliosababisha. Bila wewe yote yasingetokea haya.
Sawa, hamna shida. Nimeridhika na lawama zote unazonibebesha mimi. Lawama sio mzigo, hamna shida wala.
Mimi ngoja niondoke hapa nikafanya mazingira yangu mengine.
Sawa, hamna shida. Lakini usisahau mboga.
Basi post yani.
Haya, ulete dagaa kauzi.
Sasa isiwe kuna tongojela ngojela hapa. Yeye mnichanganye changanye mimi mtu wa safari safari. Natembea na vitu vya moto. Nataka nyumba nikitoka mimi hapa nyumba iko shwari. Hii mambo ya babaifu mimi sipendelei. Tuheshimiane. Sawa mke wangu?
Ndio mume wangu.
Kwamba huyu Chapombe asije kalia karibu mambo mengine. Na asinganie sana huyu, na ukitoka hapo fungilia mbali chuma chako.
Nitafunga kuanzia leo.
Sasa jitahidi uwe ulizingatia hilo.
Sawa mume wangu.
Umeelewa? Tuko pamoja?
Nimekuelewa mume wangu. Tuko pamoja mume wangu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo pesa yangu mimi mmelewa nyinyi.
Sio kama na mimi nilikuwa hapa, mimi kanita tu. Mimi kanita tu mara moja nimekwenda pale hiyo pesa kalewea. Mimi kaniambia gusa gusa kidogo, nikagusa gusa kidogo tu sijalewa sana.
Kokote kule ambapo nitakapomgumia masponchi. Hapa hii ndio itakuwa halali yake.
Ndugu yangu, ukichukua maamuzi yako utakuwa unachukua sheria mkononi, utakwenda jela ndugu yangu. Ndugu yangu, maisha sasa hivi magumu. Ukifanya hivyo utakuwa sawa na umechukua sheria mkononi. Ndugu yangu, utakwenda jela, utakwenda segedance.
Sikiliza bwana Guruguja. Hiki ndio anachokihitaji yeye. Maana nazungumza kwa amani anashindwa kunielewa. Sasa hii ndio itakuwa halali yake, pesa yangu mimi nitaipata.
Ndugu yangu, nakuonea wewe huruma. Asikwambie mtu jela sio kuzuri. Kulala kule mchongoma, kulala kule mapema, kulala mchongoma ndugu yangu. Maisha kule ni magumu. Watakwenda kule watakuita mwali, mwali, mwali. Mwisho wa picha kuja huko utakuita ushakuwa mtoto wa watu. Wewe uweze kufikiria kama una majukumu. Uone huruma kama hivyo viumbe vya huko utakuwa unavitesa. Kwa hiyo nakwambia ndugu yangu, usichukue sheria mkononi. Wewe kama unataka haki yako, fuata sheria taratibu taratibu, utakuja kupata haki yako. Zaidi hapo uamuzi utakaochukua mimi.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.